The more unavyoendelea kulisikia neno la Mungu na kulisoma neno la Mungu, ndio unajengeka imani. Ndio maana akasema na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako. Ili neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako, inabidi usikilize tena usome maandiko. Hauwezi kuwa na pesa nyingi kwa banki kama huendi kuweka pesa. Lakini wakati utakapokuwa una save, wakati wa shida utaenda pale, utaenda ku withdraw. So neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, wakati unapoomba sawa sawa na hilo neno, lazima utaona outcome ya hilo neno. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anafuatilia katika maisha yako. Mungu hulifuatilia neno lake. Mahali ambapo hakuna neno lake hayuko. Mahali kwenye maneno yako hayupo. Lakini mahali ambapo kuna neno lake yuko committed. Hulifuatilia neno lake ili alitimize. Basi jioni ya leo tunaenda kujifundisha neno la Mungu. What to do when things are contrary. Kwa lugha nyingine, utafanya nini ama jinsi ya kufanya wakati mambo hayaendi unavyotaka, yanaenda kinyume. What to do when things are contrary. Na katika yote, Jesus is the answer. Yesu ndiye jawabu ama ndiye jibu. Yesu ndiye jibu la kila jambo kwa maisha yetu. Yesu ndiye jawabu ya kila neno, ya kila kitu unachopitia katika maisha yako. Ndio maana akasema niteni wakati wa mateso ama wakati wa shida, nami nitaitika. Na kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa. Wakati uko katika njia panda, haujui which way to follow, anasema I am the way, the truth and life. Wakati umechanganyikiwa, hauelewi utafanya nini, anasema mimi ndiyo jibu ya kuchanganyikiwa kwako. Amebeba majibu. Ndio maana akasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. What to do when things are contrary. Na nikasema Jesus is the answer. Tutasoma kitabu cha Exodus chapter 16 verse 1 to 4. Exodus chapter 16 verse 1 to 4. Kitabu cha Kutoka. Mungu ana mlango ya kukufanya utoke. Ana mlango wa kutokea. Kila jaribu linalokuja katika maisha yako limepimwa. Na tena Mungu ametengeneza mlango wa kutokea.
Amen.
Usijitengenezee mlango wako. Usitafuta alternative. Usiwe na njia mbadala. Ukielewa kwamba Yesu ndiye jibu. Jesus is the answer ya maswali ulio nayo, ya shida ulio nayo. Yeye ndiye jawabu ya magonjwa. Ndio maana alisema ni yeye Mungu atuokoaye, ni yeye Yesu anayetuokoa na kutuponya na magonjwa yetu yote. Anapomwokoa mtu, anamuondolea hata mzigo wa magonjwa. Cha maana ni kuamini. Sasa tunasoma katika kitabu cha Kutoka, utatoka tu katika hiyo shida, utatoka tu.
Katika ile tatizo utatoka tu.
Amen.
Kwa hayo machozi utatoka tu. Kilio ni wakati wa usiku, lakini furaha inakuja nini?
Asubuhi.
Asubuhi. Hautakuwa ukilia siku zote. Mambo hayatakuwa yanaenda mrama kwako siku zote. Hayatakuwa yanaenda contrary siku zote kulingana na matarajio yako. Kumbuka kitu kimoja katika yote, Yesu ndiye jibu, ndiye jawabu.
Amen. Amina.
Jesus is the answer kwa hilo tatizo ulilonalo. Hebu soma.
Kutoka 16 kuanzia mstari wake wa kwanza. Kisha wakasafiri Elimu, na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati ambapo ulikuwa umefika ya neno la Mungu kutimizwa katika wana wa Israeli. Maana wakati ambapo Mungu aliongea na Abraham akamwambia, na uzao wako watakuwa watumwa katika nchi ya kigeni kwa muda wa miaka 400. So hakuna jaribu ambalo halina date ya kuexpire. Wakati date ya kuexpire imefika tatizo lako, shetani apende asipende, kutoka utatoka.
Amen.
Kila tatizo lina tarehe yake ya kuexpire.
Amina.
Kama vitu ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu kuna tarehe ya kuexpire, nami nasema hilo tatizo ambalo unalipitia lina tarehe yake ya kuexpire. Na wakati tarehe ya kuexpire ikifika, huo ndio wakati wa wewe kutolewa. Bwana Yesu tuwe sana.
Amen.
Ni wakati wako wa kutoka. Na hauwezi kutoka tu sijui unaenda wapi. Kunayo ahadi ya Mungu. Baada ya kuwatoa, kukaa kuna ahadi ya kuwapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ya furaha, nchi ambayo watasahau shida, watayasahau mateso, nchi nzuri. Hakuna vile Mungu atakutoa mahali pabaya akupeleke mahali pabaya.
Aha.
Pabaya ni mtu mwenyewe ndiye anatafuta kwa sababu ya kukosa kutii sauti ya Mungu. Mabaya ni ya mtu mwenyewe kutafuta. Ndio maana akasema mkitii na kukubali mutakula mema ya nchi.
Amen.
Ni kutii na kukubali kwa mtu mwenyewe ndio kutasababisha neno la Mungu, ahadi za Mungu zitimie katika maisha yako. Sasa wana wa Israeli, hii ni safari yao ya kutoka katika nchi ile ya Misri, nchi ya utumwa. Jinsi vile ambavyo ulitolewa kwenye dhambi, sasa ni safari ya kutembea na Yesu ili ukaweze kufikia mahali Yesu anapotaka tufike.
Ni safari, ni mwendo. Ni kweli kabisa walitolewa, lakini hakukuwa na ndege. Na katika safari ya mbinguni hakuna chombo kitakachokufikisha kule, ndege wala meli. Na hakuna mtu ambaye anajua kule. Ndio maana Yesu akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Njia nyingine ni za upotofu. Kwa Mungu hakuna shortcut. Wana wa Israeli wakatolewa, hawakujitoa. Hakuna mtu anaweza kujiokoa, na hakuna mtu ambaye anaweza kujitakasa. Ndio maana Yesu akasema, Baba, uwatakase kwa kweli yako ambayo ni neno lako. Neno la Mungu ndio linaleta utakaso kwa maisha ya Mungu likiwa ndani yako. Wakatolewa ile nchi ya Misri, nchi ya shida, nchi ya kilio, nchi ya utumwa. Wanatumikia watu kwa sababu ya kupata kachakula. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya uchungu, pamoja kwamba walikuwa ni watoto wa agano. Walikuwa wana agano la kubarikiwa. Ndio maana hata walikopokuwa pale Misri walizaana tena walibarikiwa, mpaka mfalme akajua watu hawa ni wabarikiwa. Akajua watu hawa lile neno la kuwa fruitful linatendeka kwao. Ndio maana wakasema kwamba watu hawa wamenazaana sana tena wana nguvu kutuliko. Ukifanyika kuwa mwana wa Mungu, kuna nguvu ya Mungu ndani yako ya kudestroy your enemies.
Amen.
Hata adui anajua wewe sio mtu wa kawaida. Ni wewe ndio unajiona hauna maana, unajiona yuko useless, lakini wewe ni mtu wa maana, tena wewe ni useful, ni chombo cha maana. Walipotolewa nchi ya Misri, ilikuwa ni safari. Wakati mtu anapookolewa na Yesu anaanza safari. Maana hata Yesu alipobatizwa alianza safari. Nawe kuna safari yako binafsi. Ndio maana Paulo akasema, nimepigana vita vikali, imani nimeilinda, mwendo nimeukamilisha. Alijua kutembea alipokutana na Yesu. Yesu alipokutana na Paulo, maisha yake alipobadilishwa, akapokea ile power ya kufanya kuwa mwana, akatembea katika ile safari ya wokovu. Ndio maana Biblia inasema kwamba na kupitia kwa mikono ya Paulo Yesu akafanya miujiza kupita kawaida. Kwa sababu gani? Alikuwa pamoja na yeye. Alikuwa anatembea katika chapter mpya, ukurasa mpya. Sasa wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya Misri, kwa Kiingereza wakafika katika nchi ya ile ya wilderness, kwa jina lingine katika Biblia inasema Sin. Na walipofika katika nchi ile, Biblia inasema kwanza wakaanza kulalamika. Kwa nini? Walikuwa wanatamani nyama, walikuwa wanatamani mikate, walikuwa wanatamani kuku, walikuwa wanatamani watermelon, walikuwa wanatamani machungwa, walikuwa wanatamani vile vyakula walivyokula kule Misri. Na vyakula vingine mtu anavyokula huwa vina maagano. Ndio maana Danieli na kina Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hatutakula chakula cha mfalme, sisi tutakula mtama na maji. Walikataa kujinajisi. Kumbe kuna vyakula vingine vina najisi mtu, vinamwingiza mtu katika maagano. Ndio maana wengine usiku huwa wanaota wanakula, Haukuli sukuma, hakuna siku utaota unakula sukuma. Hakuna siku utaota unakula viazi, unakula nyama tu, unakula samaki tu. Hakuna siku utaota unakula murenda. Hakuna siku utakuwa unaota unakula omena. Ni nyama na samaki. Maana katika nyama kuna maagano, katika samaki ni kitu cha kwenye maji kuna maagano. Sasa hawa wana wa Israeli ni kweli kabisa walitolewa Misri, lakini bado Umisri, udunia ulikuwa ndani yao. Walitolewa Misri, lakini walikuwa wanaenda kwa kuona, hawakuwa wanaenda kwa imani. Maana kuna watu wanampenda Mungu wakati ni viko vitu, mambo ni mazuri. Wakati kama mambo si mazuri, unakuta hapo wanalalamika, hata wanaachana na Mungu. Ikafika mahali wana wa Israeli wakawa na uhitaji, wakawa na demand, wanataka mikate, wanataka chakula. Lakini katika njia walioitumia, Biblia inasema kwamba na wakamnung'unikia Musa, wakamnung'unikia Mungu. Sio maombi, kunung'unika. Tena wakasema, wanamwambia Musa, afadhali tungekuwa wapi? Kule Misri. Kuna watu wako kanisani lakini bado wako duniani, bado ndani yao dunia inaoperate ndani yao. Ndio maana una ushuhuda wa kujifanya, hauna kweli ndani yako. Maana ukiujua ukweli, kweli itakuweka huru. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Walipokuwa wamekosa, wanamwambia Musa, afadhali tulivyokuwa kule Misri, kando ya yale masufuria ya nyama. Hebu nasikia hapo. Watu hao wamekuwa delivered, wametolewa katika utumwa, katika dhambi, katika kuabudu miungu mingine, lakini wako pale mahali ambapo wanahitaji. Hawakumwamini yule waliyemtoa, aliyewatoa kule Misri. Maombi yao yalikuwa ni kunung'unika. Hata Wakristo wa sasa ni manung'uniko, si maombi. Watu wanapenda kunung'unika, wananung'unikia mchungaji, ni kana kwamba mchungaji ndiye aliyewaokoa. Hao watu ni kama hawako tayari kutoka. Na kuna wengine wanafata wengine tu, lakini bado wamebeba madhabahu za Misri. Ndio maana hawa wakasema, afadhali tungekuwa kule Misri tukiwatumikia wale wa Misri, kutumikia mizimu kwa sababu ya mkate wa leo tu. Watu wanaiacha imani ya kweli na kugeukia imani potofu. Wakamnung'unikia Musa, wakamwambia, si tulikwambia tusije kwa hii kanisa? Si tulikwambia? Maana watu wanaenda kanisani ya kwamba wakapokea kile wanachokitaka. Wakishakipokea hata hawakumbuki habari ya Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wanampenda Mungu wakati wana mahitaji. Wakamnung'unikia Musa, si tulikwambia afadhali tulipokuwa pale kwenye masufuria ya nyama, afadhali tulikuwa tunawatumikia kitu na kula, tumbo lisikufanye ukamkufuru Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta kwamba walitolewa Misri, lakini Umisri ulikuwa ndani yao. Hawakuwa na heshima hata kwa Mungu wao. Once mtu akianza kwenda contrary na neno la Mungu, anakosa respect hata kwa Mungu mwenyewe. Anaweza kuongea anything anachokitaka. Pili, hawakuwa na respect kwa nabii wao Moses. Walikuwa wanamwambia chochote, hata karibu wampige na mawe. Hawakuwa na respect hata kwa ile congregation ama kwa kanisa lao. Wakati mambo haya ikawa yakiwa hayaendi mazuri kwa maisha yako, utafanya nini? Ni nani mwenye jawabu ya hilo tatizo lako? Utamlilia nani? Ni nani utakayemwambia hoja zako? Ndio maana Yesu akasema, njoni tusemezane, eleza hoja zako zenye nguvu, upewe haki yako. Watu hawa hawakumheshimu Mungu, ingawaje waliyaona matendo makuu ya Mungu aliyowatendea wakiwa pale Misri. Aliona vile Mungu alivyowapiga wa Misri kwa ajili ya ukombozi wao. Lakini walipokuwa pale wakati wa mahitaji, wakamsahau Mungu, wakaanza kumnung'unikia Musa, wakawa na mdharau hata Mungu. Mungu akasikia. Sometimes unaweza kupeleka malalamiko na Mungu akayasikia tu. Anaweza akasikia na akatenda. Ndio maana unakuta kwamba baada hao kulalamika, Mungu akamwambia Musa, kesho. Mwambie mwenzako kesho.
Kesho.
Mwambie mwenzako kesho.
Kesho.
Mungu akamwambia kwamba nitawanyeshea mvua ya mikate huko nje. Nitawanyeshea mvua ya mikate, sio ndani ya nyumba yako. Hiyo mikate, hiyo mvua ya mikate inanyesha huko nje. Inabidi utoke kwa nyumba ndio uende mahali pa kupata your daily bread.
Amen.
Hauwezi kukaa kwa nyumba utarajie miracle ndani ya nyumba. Mvua ya mikate, mvua ya kazi iko pale nje.
Aha. Amina.
Toka ndani ya nyumba. Kunayo ahadi kwamba kesho Mungu atakunyeshea, atanyesha mvua ya mikate, lakini sio kwa nyumba yako.
Amen.
Ukitaka hiyo mikate lazima utoke nje.
Amen.
Huko ndio utapata your daily bread.
Bread.
Give us our daily bread. Toka nje. Ukitaka kazi, baada ya maombi liko neno la nabii kesho. Toka uende mahali pa kazi. Toka uende mahali kwa biashara. Maana hapo ndipo Mungu atakaponyesha mvua sawa sawa na mahitaji ya moyo wako. Atakupatia mahitaji ya moyo wako ili furaha yako ikaitimilike. Lakini toka. Kama ulitoka, ulitolewa Misri, hata hapa mahali pengine hapo hutoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia Musa, huo mstari wa 4, anza mstari wa 3 kwa malalamiko, alafu na majibu ya Mungu.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri.
Mungu hauangi, tungekufa kwa mkono wa Bwana tukiwa Misri. Mungu amekuja kuokoa, haja kuua, hawezi kukuua huko kwa maadui.
Amen. Kweli.
Na hawa wanasema laiti Mungu angetuua huko. Mungu si muuaji, lakini atakuua ikiwa hautafata maagizo yake. Na Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi.
Dhambi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema afadhali tungekufa kwa mkono wa Misri. Hakuna tumaini hapa. Watu ambao wameokolewa kutokana kwa mauti wameingizwa katika uzima. Wakati matatizo yanapotokea, Wanasema afadhali Mungu, mkono wa Mungu ungetuua huko. Kule Misri si mkono wa Mungu ungekuua, ni mkono wa shetani, ni mkono wa wachawi, ni mkono wa madevil worshiping, ni mikono ya Illuminati na mafreemasons, ni mikono ya majini. Mungu amekutoa huko, amekutoa kwenye giza na kukuleta katika nuru, amekutoa katika mauti na kukuleta katika uzima.
Amen.
Kama aliweza kukutoa kwa mikono ya mtu ambaye Farao aliyesema huyo Mungu ni nani simjui. Maana kazi ya shetani anajifanya kwamba hamjui Mungu. Amejifanya kwa mfalme na mtawala wa maisha ya mtu, mfalme na utawala wa dunia hii. Ndio maana ukilitaja jina la Yesu hataki hilo jina. Tukapewa jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Na tunapolitaja hilo jina, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanasema nini?
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama.
Hey. Yaani kuketi karibu na sufuria za nini?
Nyama.
Yaani unamkana Yesu kwa sababu ya sufuria ya nyama, kwa sababu ya tumbo. Yesu akaambiwa, nitakupatia mali hizi zote za dunia ukinisujudia. Yesu akasema imeandikwa ya kwamba utamwabudu Mungu peke yake na kumsujudia yeye. Shetani enda zako. Maana alimuona kama Yesu hana kitu, amerarukiwa, pengine amechakaa. Akamwambia nitakupatia mali hizi zote, lakini sharti ni moja, ukinisujudia. Maana alijifanya ndiye mfalme na mtawala wa dunia hii, anahitaji yeye kusujudiwa. Lakini Yesu akasema imeandikwa. Maana ndani yake ilikuwa kumejawa neno, imeandikwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Akawakasema tulipokuwa kando karibu na yale masufuria ya nyama. Wewe unataka karibu na nini? Kuna mwingine anasema afadhali nikae kwenye dhambi, lakini kwenye masufuria ya nyama, masufuria ya minofu, masufuria ya ulevi, nikiwa karibu, kumbe umekaribia mauti. Wakasema afadhali tungekufa huko na mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, tukiwa karibu na masufuria ya nyama. Ndio maana hata walipokuwa kware wakala hizo nyama zikawatoka na puani, vitakutoka na puani. Yaani unamkana Mungu, unaiacha imani ya kweli kwa sababu uko karibu na sufuria ya nyama, na hujui yule mwenye nyama zote ni Mungu. Vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Unaweza kuona hizo nyama na usile, kama jinsi vile nabii Elisha akamwambia ile askari ya kwamba kesho utaona lakini hautakula. Na ikatendeka hivyo. Maana alipingana na neno la unabii ya kwamba haiwezekani ukame huu kesho kuuzwa unga safi. Hata kama Mungu angeshuka haiwezekani. Kama utaona hautakula.
Kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Watu wakiwa katika sufuria, karibu na sufuria za nyama. Ehe.
Tulipokula vyakula hata kushiba.
Tulipokula vyakula hadi kushiba. Unakuta kwa kila chakula kina maagano cha kukurudisha mahali ulipokulia vyakula. Ndio maana mara nyingine una kumbukumbu la mahali ulipotoka. Unaota huko kijijini, maana bado kuna agano linalofanya kazi ndani yako. Hakuna siku utamuona Mungu Ndoto zako ni za nyoka, ndoto zako ni za kufukuzwa, ndoto zako ni kuota uko shuleni. Kumbe hata maagano mengine yalifanyika kwa shule. Ndio maana unaota uko shuleni, mama mzima, baba mzima, una familia na wajukuu, unaota ukiwa shuleni umevaa kinyasa. Kumbe hayo maagano yaliwekwa ukiwa kwa shule. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Naota unakula nyama kabisa, minofu, nakula matumbo kabisa, na jiramba mikono. Unaota kabisa unakula masamaki, kumbe umeingizwa katika maagano. Why? Maagano yanaingia na kile kitu unachokitamani. Biblia inasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, wala Mungu hamjaribu mtu. Tamaa yako ndio inakuingiza katika majaribu. Wakasema tulipokuwa karibu na ile masufuria, afadhali tuwe wenye dhambi, tuwe tunakula, na hata mkono wa Mungu utuue huko. Mkono wa Mungu ulikuja kuokoa au kuja kuua.
Amen. Amen.
Alikuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele. Na hata kwa kupigwa kwake Yesu tukapokea uponyaji. Endelea.
Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Mumetutoa huko. Yaani kwa lugha nyingine, kuna watu hawataki kutoka kwenye dhambi. Wanasema kwa nini kututoa huko? Mungetuacha tuwe huko. Mbona tuje tuangamie hapa jangwani? Yule Mungu aliyewatoa na yule nabii aliyetumika kuwatoa hawakumuona wa thamani tena. Hawakuona kwamba ana majibu ya shida zao. Ehe.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate.
Then the Lord said to Moses, behold, I will rain bread from heaven for you. Hey. Anasema nini?
Tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni.
Nitawanyeshea mvua ya mikate kutoka mbinguni. Baraka zako hazitoke kuzimu wala kwa shetani. Hitaji unalo nalo Mungu atarelease. Akawaambia kesho. Then the Lord said to Moses, behold, I will rain bread from heaven for you.
Amen.
Nitanyesha mvua ya mikate. Kama unavyo hata leo sikumenyesha mvua. Hauwezi kumesha mvua isipokuwa wale watu wanahusika na nini? Na mambo ya mvua. Kuna wind fan ama windsock. Wanaelewa vitu kama hivyo na wanapima kama hiyo mvua imenyesha kiwango gani. Si wataenda kukinga pale nje, wanaweka mahali ambapo hakutakuwa na nina chochote cha kuleta maji isipokuwa ile tone liingie pale, ndio wanapima, wanajua mvua ilikuwa ina uzito fulani kulingana na maji yaliyoingia kwa kile chombo. Mungu akawaambia katika malalamiko yao, katika kudharau kwao, katika kumdharau Musa, katika kweli, bado Mungu akajibu akawaambia, nitawanyeshea mvua ya mikate.
Amen.
Yaani kutakuwa na flood ya blessings.
Amen.
Kutakuwa na mafuriko ya baraka.
Amina.
Lakini kuna kitu alisema hapa. Then the Lord said to Moses, behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out. Hiyo mvua ni nje, utatoka nje ili upambane upate your miracle, then you have to go out. Omba kabisa, lakini baadaye toka.
Amen.
Neno la Mungu linasema I will rain bread from heaven, but you have to go out. Hautamwambia mtu enda ukaniletea huko nje. Ni uvivu. Kila mmoja aende. Mungu ameachilia, ni wewe kutoka ukaweze kupokea from heaven kile ambacho Mungu ameprepare for you.
Amen.
Kuna muujiza ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, lakini toka, maana na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Kwanza unaamini hilo neno ni kweli na amina, then chukua hatua ya imani ya kutoka ukakutana huo muujiza.
Amen. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Hebu someni tena verse 4.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni,
Si mkate, mikate. Ehe.
na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku.
Yaani unakuta utatoka kila inapoitwa leo kuna your daily bread ama kuna miracle for you.
Amen.
Mbingu imerelease, ni wewe kutoka. Umeomba sawa, hata kama ni kwa malaika sawa, lakini hatua imefika, toka. Toka kwa hiyo comfort zone. Kesho nitawanyeshea mvua ya mikate kutoka mbinguni.
Amen.
God will supply to you according to his riches.
Amen. Amina.
Akamtamkia Moses, maana kuna mtu ambaye Mungu anamwelezea ndio awaambie wengine. That says the Lord.
Yes.
Mungu haongei na congregation, anaongea kupitia kwa mtu. Anasema hivi ndivyo Bwana amesema, uliamini hilo neno, kesho nitawanyeshea, sio manyunyu, nitawanyeshea. Kutakuwa na flood, mafuriko ya blessings, but you must go out and take or hold your miracle.
Amen. Amina. Out.
Kila muujiza Mungu ameurelease, ni wewe wataka nini? Unachukua sawa sawa na kile unachokitaka. Heaven imerelease, imenyesha, but you have to go out. Bwana Yesu atukuzwe. Ehe, malizia, tumalizie.
Amen. Tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku.
Kila
Siku.
sio leo, your miracle sio inaishia leo, kila siku, every day, mradi neno lipo, kila siku kuna muujiza wake.
Amen. Siku. Amen.
Give us our daily bread, our daily healing, our daily miracles. Kwa kila siku ina muujiza wake.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Wacha kujifungia kwa nyumba. Omba, baada ya maombi toka, muujiza uko pale nje. Hebu turudie tena kwa Kiingereza. Then the Lord said to Moses, behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out and gather a certain quota every day. Bwana Yesu atukuze sana.
Amen.
Yaani kila inapoitwa leo, mbingu ina provide kwako. Kila inapoitwa leo, muujiza from heaven Unashuka kwako kila siku.
Amen.
Kila siku inapoitwa leo, maana ni yeye jana, leo na hata milele. So kila inapoitwa leo kuna muujiza wako. Na ni Mungu amesema neno hilo. Na Mungu analifuatilia neno lake akapate kulitimiza.
Hallelujah.
Kuna muujiza wako. Believe, go out, gather whatever you want.
Amen.
Yaani kuna neno nzuri sana la kila siku. That I may test them whether they will walk in my law or not. Kuna watu wanapenda kupokea nje ya neema ama nje ya sheria ya Mungu, nje ya neno la Mungu. Haiwezekani. Akasema na wajaribu, ni wajaribu nione kama watatembea, wataniamini, watatembea katika sheria zangu ama sio hivyo.
Yes.
Sheria ya Mungu ni neno la Mungu ndani yako.
Yes.
Kutembea katika neno. Na unapotembea katika neno, unatembea katika ahadi zote za Mungu. Baraka ni sehemu yako. Uponyaji ni sehemu yako.
Amen.
Kila kitu ni sehemu yako.
Amina.
Tu utakapokubali kutembea katika sheria zake, na sheria za Mungu ni neno.
Amen.
Na neno lake ndio ambalo lilikuwepo hata kabla ya misingi ya ulimwengu huu kuumbwa. Na pasipo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Akawaambia kesho, hata haina masaa, mradi imefika kesho tu, we toka na kikapu chako cha imani, toka na kikapu chako na unachukua sawa sawa na siku hiyo.
Amen.
Kuna wakati waliokuwa wanamuomba Mungu nyama, akasema kesho nitatuma nyama, kware watakuja. Hii kware inajulikana hata mbinguni. Wakanyeshewa mvua ya kware. Kware zinakuja mpaka kando kando ya mlango, hazikuingia katika nyumba, zilikuwa hapo nje, ni wewe kwenda kukamata. Tena wakaambiwa kila mmoja achukue kila atakachokula leo, ashibe awache, usihifadhi. Kuna wengine hawakuamini hilo neno. Watu wako kanisani lakini bado haliamini ya kwamba Mungu aliyetupatia leo huenda kwamba kesho asitupatie, aliyetuponya leo huenda kesho asituponye. So wanadamu akawa naenda na akili ya mawazo ya kishetani, roho ya kutoamini, roho ya kuona Mungu hawezi, kesho hawezi. Sema ni mimi jana, leo na hata milele, hata kesho yupo, maana alikuwepo hata kabla wewe hujazaliwa. Hakuna kitu ulichokuja nacho katika dunia hii mpaka utoke nje. Sawa sana hadi neno la Mungu utaenda kupokea kule. Hauwezi kupata pesa ndani ya nyumba, toka, pesa ziko huko na hutaziokota barabarani. Kuna kitu ambacho utakuwa unafanya kitakachosababisha pesa zije.
Amen.
Ukiuza nyanya pale nje, pale pale tu, kuna mtu atapita hapo, anakuja kuchagua, anakuachia pesa, yeye anaenda na nyanya. Ha, zinakuja maana umejua mahali pa kuzitegea.
Amen.
Wewe kazi yako ni rabababa, herererere. Sawa, hiyo ni vizuri kuongea na lugha ya mbinguni. Baada ya kuongea na lugha ya mbinguni, na mbona ijua wewe mwenyewe, ikifika mahali pa kutoka, toka.
Amen.
Nitakubariki utokapo na uingiapo, si ukaapo.
Na uingiapo.
Na nitaibariki kazi ya mikono yako, na chochote utakachotia mikono ukifanya kitafanikiwa. Pika mandazi nyumbani, toa pale nje. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakanyeshewa mvua ya mikate kutoka mbinguni.
Lakini walikuwa ni watoke nje kwenda kuokota kila siku.
Yes.
Na siku nyingine wakanyeshewa kware, kuku, minofu. Wanakuja wenyewe tu chui, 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 chui. Wewe unaangalia unayotaka kulingana na familia yako. Unabeba muujiza kulingana na jinsi unavyoweza kubeba. Unabeba anointing kulingana na capacity yako.
Amen.
Ndio maana Elisha akasema nataka hiyo double portion.
Portion.
Anabeba kulingana na capacity yake na kile kitu atakachofanyia hiyo anointing. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Walipoambiwa kila mmoja abebe kile chakula anachoweza cha leo tu, hawa wakasema tunabeba hata kesho kutwa. Biblia inasema walikula zile nyama zikawatoka na puani. Usikule kile kitu ambacho Mungu hajakwambia uchukue kiasi hicho, kitakutoka na puani. Tena ilipofika asubuhi, nyumba zote, mahema, wale ambao hawakusikia neno la Mungu wakabeba extra. Kulikuwa kunatoka uvundo, harufu chafu. Kuonyesha nini? Ni hema la mtu ambaye hakulitii neno la Mungu. Hema lako linanuka nini? Hema lako limebeba nini ambacho usibebe, ambacho kinanuka mbele za Mungu? Waliambiwa ya leo, wakabeba ya kesho kutwa, maana hawakuamini kesho kama Mungu yupo. Kuna watu wanamwamini Mungu wa leo, muujiza wa leo, lakini hawaamini muujiza wa kesho. Hawamwamini yule Mungu wa kesho. Na yeye mwenyewe amedeclare ya kwamba ni mimi jana. Kama jana ulikuwepo, unajua alichokutendea.
Yes.
Kama leo umekuwepo, unajua alichokutendea. Na kama una imani ya kwamba kesho itafika, kuna muujiza aliyoupanga. Cha maana ni kutoka.
Amina.
Hiyo mvua kutoka mbinguni, atakaye weza kuisumulia huo muujiza ni yule ambaye ametoka. Nitakubariki utokapo na nitakubariki uingiapo, na chochote utakachotia mikono kifanya kitabarikiwa.
Na uingiapo kitabarikiwa.
Chochote mtu yule atakachotia mikono kifanya kitafanikiwa. So kuna mafanisi makubwa wakati unapolisikia neno la Mungu na kufuata sheria zake. Akasema wacha ni wajaribu. Kumbe kuna mitihani Mungu anakupatia hata na tithe na sadaka na ile kazi aliyokupatia na ile biashara. Wose akiona kwamba ni mwaminifu, kila siku kuna baraka zake.
Amen.
Lakini kama hautakuwa mwaminifu, kuna language utakayoongea ya Petro, tumefanya kazi usiku kucha na hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitafanya. Walipofanya sawa sawa na neno walioagizwa, walipata samaki maishani mwao, hawajapata samaki kama hao. Petro akapiga magoti juu ya baraka, akasema ondoka kwangu, nimejiona mimi ni mwenye dhambi, sistahili.
Amen.
Akasema don't worry, don't worry, relax,
I will make you
nitakufanya kwa mvuvi wa watu.
a
Mungu hachukui watu idol akawatumia idols. Mtu ambaye yuko idol ana kitu alichokifanya, alimpata mtoza ushuru, twende, kamgeuza. Wavuvi akawageuza. Lakini wale hakumwambia mtoza ushuru nitakufanya kutoza ushuru huku. Alimwambia Petro. Aliona jinsi alivyokuwa anavuta jerife, wakapata samaki wengi, akasema nitakufanya
Amen.
kuwa mvuvi wa watu. Why? Aliliamini neno na akalifanyia kazi, akatoka. Aliambiwa kutoka hapa enda ukatupe nyavu kwa kilindini. Alitoka mahali alipo akaenda mahali kule nje zaidi, deep. Baraka alizozipata hakuweza yeye mwenyewe kuzihandle, ikabidi aite marafiki zake, njoni na vile vyombo Kwa marafiki zake vikajaa. Baraka zote zilikuwa za nani? Aliyelitii neno la Mungu ambaye anaitwa Petro. Utakuwa baraka kwa wengine kwa kulitii neno la Mungu. Abraham alilitii neno la Mungu, ndio maana leo tunamwita ni Mungu wa Ibrahim. Tunajiita Mungu wa Ibrahim. Why? Alilitii neno la Mungu na Mungu akamfanya kuwa baraka kwa mataifa.
Amen.
Na Mungu anataka kufanya kuwa baraka.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Akasema wacha niwajaribu. Sometimes Mungu amekupatia kazi, amekupatia biashara, kumbe ni kamtihani, anakuangalia. Je, ulipotoka kule nje na ukapata, utakuwa mwaminifu na kile Mungu alichokupatia? Maana si ulikuwa unalalamika hauna kitu, ukasema hata unakumbuka mahali ulipotoka.
Kweli.
Na Mungu hakutaka ukumbuke, alikuwa anataka umkumbuke yeye, utembee na yeye, kwamba huyo ndiye ambaye ana provide according to his riches. Anakupatia. Walihitaji mkate wakapewa mikate, kanyeshewa mvua ya mikate. Ziko baraka kwa ajili ya wana, lakini hutazipata hizo baraka, hautazifeel wala hautazishuhudia kama hujatoka.
Amen.
Pili, unapoenda kupokea, then unabidi umshukuru Mungu kwa kile ambacho amekutendea. Unatoa sehemu ya 10, unaitolea sadaka, maana haukuwa pako ukawa nawaza kufa, lakini Mungu kupitia kwa kulalamika, hata si maombi, kwa kulalamika kwako, yale malalamishi yakafikia Moses. Moses akayafanya yale malalamiko kama maombi, kama prayer request kwa ajili ya hawa. Ndio maana Mungu akaongea na Moses, waambie kesho nitawanyeshea mvua ya mikate. So watoke nje, maana ukitoka utabarikiwa, ukirudi utakuwa umebarikiwa.
Amen.
Alafu kumbuka una siri ya kwamba kumbe yote Mungu anakutendea anakujaribu kama alivyomjaribu Abraham. Chukua huyo mtoto wako wa pekee umpendaye ukanitolee kama sadaka ya kuteketezwa. Akatii. Ndio maana Mungu akaapa kwa nafsi yake ya kwamba kwa hakika kwa kumbariki atambariki kwa sababu ya kutii. Maana kutii ni bora kuliko dhabihu na hata kuliko mafuta ya beberu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ilikuwa ni prophetic word ya kwamba kesho nawanyeshea mvua.
Amina.
Lakini watoke nje. Kila mmoja akachukue sawa sawa na shibe ya tumbo lake. Haleluya.
Amen.
Baadaye akasema, alisema kitu kizito nilikuwa nasoma hapa. Ni kitu kizito. Haya tuanze. Then the Lord said to Moses, behold, I will rain bread from heaven for you, for you and me. And the people shall go out. Yaani kumbe hivyo hili neno lilikuwa linaenda particularly kwa Moses, for you. And then after you, all the people, they will go out. And the people shall go out and gather a certain portion, ama quarter, every day, that I may test them whether they will walk in my law or not. Mungu anataka utembee katika neno lake, katika njia zake, ili kile inapoitwa leo muujiza usikose kwa maisha yako. Ndio maana akasema anayesikia na kutii atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mito, nao huzaa matunda yake kwa majira, wala jani lake halinyauki. Wengine wakinyauka, wewe unanawiri tu.
Siri ni nini? Ni kutembea na Yesu.
Amen.
Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda. Yaani yule aliyeimba wimbo huo alijua faida ya kutembea na Yesu.
Amen.
Wakati wa vita, Yesu anamwambia vita si vyako, vita ni vyangu. Kaa kando nikupiganie. Wakati wa ukame, aninyunyiziaye maji. Wakati wa ukame, hachi ninyauke, ona kupenda. Wakati unapofika katika bahari ya Shamu, hauoni njia. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wakati vita vimekuwa vingi, umezingirwa na watesi, najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua, najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Yaani wakati unapotembea na yeye, kuna jambo jipya kila siku atakuwa akitenda katika maisha yako.
Amen.
Wakati Petro alipokuwa Yesu amemwambia njoo, akitembea juu ya maji, alipokuwa akizama akasema sitakubali shida inizamishe.
Amen.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Akaambia, na wajaribu nione kama wataenda katika sheria zangu ama watafata mambo yao. Akamwambia Moses, uambie nitayaonyeshea mvua kesho, na wanyeshea mvua ya mikate. Sijawahi kuona kitu kama hicho tangu nizaliwe. Then the Lord said to Moses, behold, I will rain bread from heaven for you. Stop. And the people shall go out and gather a certain quota every day. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Unajua kwamba poverty is not the will of God. Na walipokuwa pale kwenye jangwa, kwa nini hakukuwa na chakula kwa chochote? Ni umasikini ndio ulikuwa pale. But mahali ambapo hakuna, mbingu ikanyesha. Begging is not the will of God. Poverty is not the will of God.
Amen.
Sickness and disease is not the will of God.
Amen.
Maana hiyo verse 4 ilikuwa outside.
Kazi iko pale nje.
Amen.
Blessings ziko pale nje.
Amen.
Atakubariki utokapo na uingiapo.
Na uingiapo. Hallelujah.
Inamaanisha ukitoka unaweza kutoka huna kitu, ukirudi unarudi na miracle.
Amen.
Unarudi na ushuhuda.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Anasema nitakunyeshea mvua wewe.
Yes.
Alafu watu, so your blessings imekuwa connected mahali fulani.
Amen.
Blessings zetu zimekuwa connected through Abraham.
Yes.
Na Yesu alipokuja akasema alifanyika kuwa laana, kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri.
Amen.
Toka nje, fanya kitu.
Amina.
Maana baraka za Mungu zinatajirisha.
Yes.
Ameachilia mvua, ni wewe kwenda ukachukue, ukaingie.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu atukuze sana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana, kwa maana umenena nasi jioni ya leo.
Ndio Yesu.
Ni kweli Bwana, kuna watu wameokoka lakini bado ni washirikina, bado wanatumia mahirizi, bado wanaenda kwa waganga, bado wanaenda kutambikia mizimu ya watu waliokufa zamani, bado wanaendelea kufanya makumbusho ya watu waliokufa miaka 20 iliyopita. Kwa maana Bwana, ni kweli wanaitwa kwa jina lako. Ndio maana ukasema wana majina ya watu walio hai lakini wamekufa. Bwana Yesu, kuna watu wametolewa kwenye dhambi lakini bado dhambi ziko ndani yao. Wametolewa Misri lakini bado Umisri, tamaa za Misri ziko ndani yao. Bado dunia uko ndani yao. Ndio maana wametegemea wanadamu zaidi kuliko kumtegemea Mungu. Umenena nasi jioni leo na ukasema katika kitabu cha Revelation, na mwenye masikio asikie neno hili ambalo Roho wa Mungu analiambia kanisa. Wewe ni kanisa la Mungu, ni hekalu la Mungu. Baba, tusaidie kutembea katika njia zako, tukaliamini neno lako na kutembea katika neno lako, ili kile inapoitwa leo Bwana tuone wema na uaminifu wako. Maana ulisema kila siku Bwana utakuwa ukitenda jambo kwa maisha ya watoto wako wale wanaokuamini na kutembea katika njia zako. Asante Bwana kwa ajili ya watu ambao wamekuja wamelisikia neno lako. Neno hili likapandwe kama mbegu ndani ya mioyo yao na likaweze kuzaa matunda yanayopasa toba. Maana ulisema what to do when things are contrary. Na nikasema Jesus is the answer.
Yes, Lord.
Yesu ndiyo jibu.
Yes, Lord.
Wanadamu sio majibu, lakini wanaweza kutumika wakaleta majibu kwako.
Yes, Lord.
Lakini tumaini lako liweke ndani ya yule mtu anayetumana majibu yako ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Baba, tusaidie tusianguke katika mitihani tukafa kabla hatujafikia Baba ile ahadi uliyotuahidia.
Ndio Yesu.
Sote Bwana tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapotoka hapa Bwana tunatangaza ulinzi wako, wala mishale ya adui haitatupata mchana wala usiku.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu, tembea nasi na ukatupatie maana mafunuo yale yanayoendelea katika ulimwengu wa rohoni na hata katika ulimwengu wa mwilini.
Yes. Yes.
Bwana Yesu, ukatufunulie yale hatujui tukaweze kudili nayo katika ulimwengu wa spirit kwa utukufu wako.
Ndio Bwana.
Wabariki watoto wako hawa Bwana kwa utukufu wako. Wanapoenda kutoa sadaka, Mungu awabariki. Hata wale wanatufuatilia kwa mtandao, uwabariki.
Ndio Yesu.
Waliamini neno lako la unabii kwamba Unaenda kunyesha mvua ya baraka.
Yes, Lord.
Majibu tayari Bwana umeya-release, ni hao watoke wakakutana muujiza wao, wakakutana kazi zao, wakakutane na yale ambayo Bwana umekusudia, wakapate kutana nayo kwa utukufu wako.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu nimeomba tena kuamini. Amen. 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 And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. And amen.
Siku inakuja ya kufurahia,
Kusahau shida ulizozipitia,